Mwanangu Eric
Naam baba.
na mwanangu Kizuanda Daya,
Abe baba.
nimwaita hapa, kuna kikao. Kikao hiki si cha mchezo, ni kikao maalumu. Jamani, mkumbuke kwamba mtoto wetu sasa anaolewa muda si mrefu.
Naam, naam.
Mnaelewa Eric?
Naam.
Dada yako anaolewa muda si mrefu, na huyo muoaji mchumba wake anaishi mjini Dar es Salaam kwenye barabara za juu.
Sawa sawa.
Umeona hiyo? Kwa hiyo la msingi nimewaita tupeane mawazo, tunafanyaje harusi hii? Na huyo bwana amesema kwamba between the months, ama katikati ya mwezi huu ataleta kila kitu. Anataka afanye mpango aoe kabisa, hataki shida yeye. Hey, mwezi huu katikati. Ndio maana nikaongea Kiingereza mwanangu, between the months, katikati ya wiki ya mwezi. Ila kwa kweli nimeenda shule sema basi tunajibaraguza. Umeona kazi?
Sawa.
Sasa mwanangu Eliki, kama jembe langu, naomba mchango wako wa mawazo. Tunafanyaje fanyaje? Na muda ndo unaenda. Wewe ndo jembe langu na kuaminia, ukishirikiana na mama yako, dada yako anaolewa. Kashakuwa mkubwa sasa.
Lakini baba, mbona imekuwa surprise sana?
Ndo maana yake
Kwa sababu umesema ndani ya mwezi huu.
between the month. Ndo maana yake.
Mimi naona hiyo imekuwa haraka sana. Kwa sababu sisi ni familia maarufu mzee.
Ndio
Kupitia umaarufu wako sisi na sisi watoto tumekuwa maarufu.
dunia nzima.
Sasa mimi nadhani tukifanya hili jambo haraka haraka itakuwa ni aibu kwetu baadaye, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja majirani hatujawaalika, ndugu hawajui, kuna kaka zako, kuna dada zako ambao ni mashangazi zetu na baba wadogo. Haya, kuna ndugu wa mama hawana taarifa.
Ndio.
Mimi sidhani kama kuna watu ambao wameshapata taarifa. Kwa hiyo mimi nahisi tutaaibika mzee wangu, ni mapema sana.
Ila kwa kweli katikati ya mwezi bado kidogo kuna kasikusiku hapo. Na ndio maana nikawaita hapa tujadiliane tunafanyaje. Ni kweli muda umeenda mwanangu, kweli kabisa. Na ni surprise kweli, surprise wanangu. Hey, haya niambie.
Na maana gani mimi kusema tutaaibika? Inabidi ndugu tuwaite mapema, tukae kikao cha ukoo mapema, tuwape taarifa kama kuna michango yote, ili waweze kujua kwamba mtoto wao wanamtoaje.
Anyway mwanangu, nimekuelewa. Haya mama, unasemaje labda mchango wako wa mawazo na mke wangu Kisula? Mimi nakuita Kisula maana uzeeki we. Ila kwa kweli
Eric, umeongea point moja kubwa sana.
Naam. Ndio mama.
Mimi na point. Ila Eric, usiwe na wasiwasi.
unaona kazi hiyo.
Binti yangu anaolewa. Niko katika hemwa hemwa za mwanangu kuolewa.
Maisha yapo
Umenielewa? Mimi nina marafiki zangu kibao.
wengi mno,
Tushaweka vikao vya chini kwa chini kwa ajili ya huyu.
mpaka wa kiume wapo. Ndio
Mimi sikubali mwanangu aolewe kizembe. Itakuwa ndoa babu kubwa, usiwe na wasiwasi.
mama mjasiriamali huyo.
Nina marafiki zangu nishaongea nao kila wakati tunaweka vikao. Mimi nishawapa wenzangu zaidi ya 15 18 kwa ajili ya shughuli zao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi shughuli ya mwanangu itakuwa haina wasiwasi. Nitachangiwa michango kama nilivyotoa mimi kwao.
Ndo maana yake
Kwa binti yangu ni lazima ataolewa, na ataolewa na kila mtu ataijua kwamba hii ndoa ya huyu ni babu kubwa, sio lele mama katika kitaa hiki.
Sawa sawa mama.
Mimi pesa ninayo na marafiki zangu wenye pesa nao.
Hamna shida.
Eric, usiwe na wasiwasi. Mpenzi wangu usiwe na wasiwasi. Mtoto wetu, mume wangu, mpenzi wangu, tunaishi kimapenzi.
mumeo, sio mpenzi wangu, mumeo mwe. Wala sio kihivyo. Tunaishi mtu na mke wake, sio kimapenzi.
Ah, basi mume wangu. Haya, basi na una dogo mbele ya watoto.
Kimapenzi vipi?
Unaona?
Basi Eliki, ila kwa kweli. Basi Eliki mama yako huyu ananongwa. Akishaona ngoma sasa imekaa vizuri kwenye ngoma, ana miuno ya uzazi huyu.
Mama.
Akienda timbwi timbwi mwana wani, mwanangu kakua, mwana kakua.
Sasa ndo nini mbele ya watoto?
Wewe nakusifia mke wangu. Wewe uzeeki mpaka kwenye viuno.
We, sio vizuri.
Kwenye ngoma.
Baba wewe bwana.
Ila kwa kweli. Basi sawa mke wangu uko vizuri sana.
Unamwona dada?
Labda Daya. Mwanangu Daya ndio umekuwa sasa hivyo. Ndoa inakunyemelea hiyo. Ndoa mwanangu, ndoa hiyo.
Na wewe umemlisi mama yako na wewe?
Wewe.
Namsifia mwanangu, si nimemlea mwenyewe namjua.
Basi.
What is this? Okay, sasa mwanangu.
Baba, kaka, mama, nimewasikiliza vya kutosha, nimewaelewa. Mimi nimejipanga, nawasikiliza nyinyi tu.
Ila kwa kweli. Na vinyole vyake kabidi shombi. Ila kwa kweli.
Sasa baba, mimi nilikuwa nasisitiza tu kwamba hicho kikao cha ukoo nadhani kiwe mapema sana.
Baba. Ndio.
Kwa sababu kama umesema ni ndani ya mwezi ujao, mwezi huu, basi inabidi tufanye mapema kwa sababu swala la kuandaa watu kuja wakae vikao wajue wanamtoaje binti yao, kuna mashangazi, kuna baba wakubwa, baba wadogo.
Mwezi huu, no, mwezi huu. Katikati ya mwezi.
Mimi nadhani tufanye mapema sana ili tuweze kukava hili swala, tusije tukaaibika. Wewe mzee unafahamika.
Sana. We jembe langu umetulia mno. Una mawazo mazuri na ndio maana nikakuita jembe. Ila kwa kweli Eriki, baba uko vizuri. Sasa bila shaka bwana mdogo ametoa mawazo mazuri sana. Tuweke vikao sisi kwa sisi ukoo ili kujua tunafanya.
Kweli kabisa. Davi.
Nzuri mama.
Naona umekaa hapa vipi bado?
Maharage ndo yanaelekea kuiva.
Haya. Daya.
Abe mama.
Mwanangu, nimekufuata hapa kwa makusudi. Mimi bwana nimekuja nataka kukueleza maneno yangu mawili matatu. Na hayo uyafuate mwanangu. Sasa hivi unajua uko karibuni unakwenda kwenye ndoa yako yani.
Najua.
Unaolewa wewe, unakwenda kwako wewe, unakwenda kuanza maisha mapya wewe na mumeo. Jambo la kwanza, heshima mwanangu unakokwenda. Heshima ni kitu muhimu sana. Ukarimu ni kitu muhimu sana. Ukiwa na heshima hata mumeo pia atakukumbatia, atakupenda sana. Usiwe mbishi mbishi, kuwa kwanza na heshima. Mwanamume akitokea kule na mfuko unakwenda kumpokea, hata kama hana chochote. Nenda mkimbilie, nenda kamwenzi, atafurahi sana. Hiyo ni heshima. Uvumilivu pia mwanangu, ni lazima uende ukavumilie sana. Wanaume wana matatizo, kila mtu ana matatizo yake. Kuna marafiki ambao watakuja, utakuwa na marafiki nao na kuomba tafadhali wakatae. Mume ndio mumeo, hiyo ni heshima. Sawa mwanangu.
Najua mama.
La pili ni uvumilivu ndani ya ndoa. Vumilia sana. Wanaume wana mambo mengi. Mimi na babako ni miaka mingapi sasa?
Miaka mingi.
Miaka mingi. Tunavumiliana, kwani hatukoseani? Hatugombani? Nywenyesi mnajua. Lakini tunagombana pale ambapo panahitajika na tunavumiliana, tunakubaliana. Tafadhali Diana, nakuomba. Kitu kingine, marafiki ndani ya nyumba. Ukifika sasa hivi wewe watakujaribu. Nipe chumvi, nipe mboga, nipe hivi. Usipokuwa na akili watakuteka. Na watakwambia maneno haya na yale. Mumeo tumemkuta kule, mumeo ana demu kule, mumeo sijui nini. Waambie mimi alonileta hajaniambia hayo. Msinivuruge kichwa. Tafadhali kuwa na uvumilivu wa maisha. Na kuomba tafadhali kuwa na akili. Akili za kushikiwa changanya na za kwako. Na usikubali akili ya kushikiwa. Yani wewe wa kumwelemea na wa kumwelekea na wa kumshika ni mumeo yule alokuleta ndani ya nyumba, sio wengine. Marafiki si hatukatai, lakini wasikushike akili.
Mama, nakuelewa tena nakusikiliza sana, na ushauri wako kila siku naufanyia kazi, kwa sababu wewe ndo mshauri wangu hapa nyumbani. Hakuna anaweza kunishauri zaidi yako. Sidhani kama nitamsikiliza mtu yeyote yule. Yakinishinda basi nitarudi kwako. Sawa, na naahidi mume wangu nitamtunza, nitampenda, nitamjali pia.
Elewa kwamba mjenga ndoa ni wewe mwenyewe, Na mvunja ndoa ni wewe mwenyewe. Sio siku mbili tatu hapo unarudisha mabegi ndani. Unarudi tabia yako chafu, utaniangusha.
Usijali mama. Yaani nitakuwa kama wewe, jinsi ambavyo unaishi na baba kwa amani na furaha. Hivyo hivyo nitafuata mwongozo wako.
La mwisho kabisa, sitarudia tena. Mumeo usipende malumbano naye. Anachotaka mwanangu mpe mamangu.
Mkwe, karibu sana.
Asante sana baba.
Yaani nafurahia kweli kukuona mkwe wangu. Habari za Dar es Salaam?
Kwa kweli baba, salama asijambo kabisa, wote wanawasamilia sana. Kwa kweli baba, mama mkwe,
Ndiyo baba.
Naam.
shemeki na mchumba wangu mtajaliwa. Mimi kwa kweli ndo namefika mchana huu, nimekuja na ndege ya mchana. Hii ndege ambayo mheshimiwa wetu rais wetu ametununulia letulimu laina ndio limenileta mchana huu. Mimi hapa unaponiona hata nyumbani sijafika baba.
Aise, mashaallah.
Jamani, kwa kweli namefurahi baba, nimefurahi kumuona mchumba wangu kabisa.
Safi sana.
Wakati namefika nilituma tu kale ka taxify, nikawaambia wanipelekee mamizigo nyumbani. Mimi nikapita huku kwa moja kwa moja. Nikasema kwanza ngoja nije, kwa kuwa nilikuwa na hamu ya kumuona mrembo wangu.
Ndiyo. Sawa.
Baba mkwe, unaliona hili lisanduku likuwa kabisa.
Ndiyo baba.
Liko na nani? Liko na nguo zako baba.
Unene. Sawa.
Kuna suti, nimekununulia suti za gharama kwa ajili ya harusi, lakini pia kuna nguo zingine nyingi tu utakuwa unavaa baba. Zile kama wanazovaaga wale wa Nigeria, zile za heshima, pamoja na nguo yako ya siku ya harusi baba.
Ndiyo.
Ya gharama kabisa wanavaaga wa Nigeria.
Ubarikiwe sana, nitapendezaje?
Na mama mkwe, na yeye nimemwekea humu kwenye lisanduku lako baba.
Okay, baba.
Kuna mashitenge ya bei kubwa kubwa mama,
Safi sana.
Nashukuru.
Ubarikiwe sana.
pamoja na gauni ya harusi na nguo nyingine nyingi tu mama.
Asante, asante.
Na kwa kuwa mama nimefanya surplus, nikafikiria kwamba niwawekee na shilingi milioni 3 harusi.
Baba ubarikiwe sana.
Amina.
Aise.
Amina baba. Kwa sababu hii surplus niliyofanya ingewasumbua sana, labda kuwaza harusi mnaifanyaje?
Kweli.
Nikaona nafanya hivyo mama.
Sawa sawa. Sawa.
Shemeki, na wewe sijakusahau.
Naam.
Unaiona hii wiki nyingine hii nimejaa nguo zako tu. Nimekuwekea, najua nyinyi mnapenda zile pampa za mbate ye. Nimekuwekea humu moto na nini Na simple simple tu viatu tu simple simple shemeki.
Asante sana, asante shemeji. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na shilingi 800,000 nimekuwekea ya pocket money.
Ha.
Ya
Nashukuru sana, asante.
pocket. Sasa mchumba wangu na yeye sikumsahau taya wangu. Unaliona hili leleki jeusi hili? Humu sasa nimeweka lishela. Hili lina shela ya harusi. Hii shela itabebwa na watu 6 nyuma yake. Kwa hiyo ni shela ya nani? Kama tausi. Haya mabegi mengine nimeweka macheni ya dhahabu na mahereni mawangili na nguo na samani zingine nyingi. Apendeze mke wangu mtajaliwa jamani. Lakini ni vizuri ngoja niwaambie wenzangu kwanza na wao waone kwamba nimefika. Kama unapoona huyu ndio baba mkwe wangu na huyu ni mama mkwe wangu na hili ni shemeji langu na huyo ndio mchumba wangu mtajaliwa. Wao chao baadaye ndo nimeingia mita hii.
Sawa sawa. Haya, mama watoto, mkwe ndio huyo ameingia na zawadi kede kede.
Ndio. Namuona.
Na amerahisisha kuhusu harusi ya mtoto wetu.
Kweli kabisa.
Labda una lolote.
Kwa mkweo.
Mimi ni shukrani tu. Nasema baba asante sana, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwako.
Asante sana mama.
Karibu sana.
Asante sana mama.
Kweli karibu.
Shemeji, asante sana.
Karibu sana.
Asante. Jamani, mpendo wangu.
Baba, mama
Ndio mwanangu.
Naam.
pamoja na shemeji.
Lama.
Mimi naomba nishukuru kwa niaba ya familia kwa sababu saizi mimi ndo baba wa familia. Naona mzee hapa kidogo anaenda anazeeka.
Sawa kabisa.
Tunashukuru kwa hizi zawadi ulizotuletea. Kitu kingine ni kwamba mchumba wako huyu hapa tumemtunza kwa muda wote huo tangu tunawasiliana katika simu.
Sana.
Yuko safi, yuko salama kabisa. Hakuna tatizo.
Ndio maana baba nilisema mimi sitaki kabisa kumkuza mpaka siku ya ndoa. Tukienda sasa ile wanaita honeymoon. Sawa sasa hapo. Asante sana.
Sawa sawa. Kitu kingine mzee wangu nilikuwa nataka niseme, nadhani sasa hivi tuwape nafasi kidogo shemeji aongee na mchumba wake. Kama kuna mambo ya kuweka sawa, mambo moja au mbili waweke sawa, tuache faragha.
Simso. Ah, unachelewa chelewa nini? Twende kwenye mishemishe mwanangu. Si unajua tena unavaa nini humo?
Ah, wewe tulia, mimi nijiandae.
Wewe unavaa nini jamani? Nguo zenyewe ni visepe kama unavyojua, kauka ni kuvaa, yanika, shusha tuweke. Unavaa nini twenzetu bwana wewe? Michongo ndo mida hii, lazima tukapige mizigo. Wewe unasubia subia nini sasa? Well you my friend. Twende mwanangu.
Shemeji.
Ai. Wifi.
Mambo.
Shemeji huyo.
Wewe.
Niambie.
Mbona unaongea mwenyewe?
Nampigia kelele mwanao Simso mwanangu, twende tuondoke, mida mishemishe imefika, anajivuta, anavaa, yani kama ana mwana ndani yake, yani kwamba ni ya chuma. Keke kufunga.
Ila wewe unapenda kumuonea mwenzio. Yuko ndani?
Hey.
Bebe bebe.
Bebe.
Tafadhali mwanangu, kicha wangu, hadi usichezee hiyo.
Hey. Hey. Umeona eh?
Bebe.
Penda sana.
Na wewe?
Ah, wewe achana na mimi bwana.
Anapenda.
Niambie.
Mambo vipi?
Poa.
Nipe kaifa.
Na maongezi na wewe.
Mimi?
Ndio wewe, tunataka tuongee private.
Unajifikiria nini shemeji? Ndio kasema na maongezi na wewe.
Asa mishe kule na kuwaje?
Wewe bwana, mishe lazima wewe na vyanzo. Na ili upate vyanzo lazima kuwe na mishemishe, na mishemishe ndio huyu sasa. Sikia kwambia wewe anataka kuongea na wewe. Kaa naye, tulia, piga naye mipango fresh ile, mimi naenda kumaliza mwenyewe.
Wewe.
Awe. Kaa na shemeji yangu, mkae mpange, mjue mnafanya nini. Mimi kwenda kumaliza mwenyewe.
Wewe na bichwa lako wewe bongo mende.
Nini unasema nini?
Mungu wewe jamani.
Wewe unaongea nini?
Toa.
Dunia lazima muenjoy. Napenda sana kuona mkiwa wawili. Kama pembe za mende akiwa toilet, anakwambia mbili mbili.
Mende ana pembe jamani.
Muli, wewe nenda kashushe kitu unakuta anakufanyia hivi. Bado mbili, shusha mbili. Ukiweka unashusha anakwambia wekeza mbili. Hajui kama umemaliza. Anapenda kuona hivi. Eh?
Wallahi haya makubwa.
Wewe unajishtukia kwa sababu unaziona kabisa kama line, lakini ndio pembe zile.
Yaani wewe mwanangu wewe kwenda kule peke yako, labda nikufunge CCTV kamera mgongoni, nyuma huko nikuweke mitambo.
Eh. Eh. Enjoy your life.
Kwa hiyo umehalalisha ya maongezi. Hivi dai una uhakika kweli na wewe unayoongea?
Sasa sina uhakika kivipi? Mimi nimeweza kujua dalili baada ya kama miezi miwili hivi. Nilikuwa najisikia vibaya.
Baada ya kujua dalili nikaenda kupima, na kama wiki moja hivi na nusu ndo nimejua kwamba nina ujauzito. Na ndio maana nimekuja kukuambia kwa sababu wewe ndo mhusika.
Huo uzembe sana huo. Uzembe sana. Sababu mtoto wa kike ndo anatakiwa uwe wa kwanza kufahamu vitu kama hivyo. Muda wote uwe eti mwezi miwili, mmoja na nusu, sijui wiki moja na nusu. Ah.
Uzembe. Asa uzembe kivipi? Wakati ndo dalili zangu za kwanza. Mimi sijawahi kupata ujauzito, ndo dalili zangu za kwanza. Mimi sikujua kama nina ujauzito. Na siwezi kukurupuka tu nikajisikia dalili fulani nikaja nikakwambia. Nimepima nikapata uhakika na ndio maana nikaja nikakwambia nina ujauzito wako.
Hivi wewe si mchumba wa mtu wewe? Sasa wewe bwana wako akija kujua habari hizo. Maana hapa kuna muda nasikia kabisa sauti ya kifo inanijia. Sauti ya kifo hii kabisa hii inanyemelea. Ah! Jinamizi linakuja linanikaba na bwana wako mama yangu. Laana sumaka. Ah!
Kwa hapo unamaanisha nini?
Hapo hata mwenyewe sijui yani hata ninachomaanisha. Mwenyewe najiona tu niko nipo. Ila kuna jambo hili moja ndio inabidi ulifanye. Mama, inabidi hiyo mimba ukatoe. Ukatoe. Kama hutaki kutoa basi. Ah, mimi inabidi nijiweke pembeni. Yaani mimi na wewe basi.
Semso.
Nini? Nini?
Leo hiyo wakuniambia hivyo? Nikatoe?
Sasa nikamwambia nani?
Kwani umebadilika? Wewe ndio ulikuwa kwanza kunishawishi mimi.
Tulishawishiana mama eh? Usinitumie dhambi mimi sasa hivi. Take razi kabisa hapo. Wote tulikuwa tunaona raha. Katoe. Kama hutaki basi wewe jumlisha.
Kwani unaniambia nitoe? Unajua nimeweka maisha yangu hatarini kwa sababu yako. Ni wanaume wabaya sana.
Daya, Daya, Daya.
Abe mama.
Na kuona una mabadiliko makubwa sana baada ya kikao cha ndoa. Mimi na baba yako na kaka yako, na kuona umebadilika sana. Kuna siku kama 6 7 hivi hauko sawa. Mimi nakuona. Una matatizo gani?
Hakuna chochote kibaya mama, niko sawa.
Uko sawa eh?
Sina matatizo mama, niko sawa.
Daya, unanifanya mimi sina akili. Mimi sio chizi unajua. Mimi sijakuokota wewe unajua. Wewe ni mtoto wangu mimi, mwanzo mwisho. Tangu mwanzo wa mimba mpaka nakuzaa wewe. Tangu wa siku moja mpaka miaka uliofika hapo, ninakujua. Unanifanya mimi sina akili? Wewe ndio mwenye akili zaidi, si ndio?
Mama, mbona niko sawa? Mimi niko sawa.
Na kushangaa wewe kile kitokeo huko umenuna, kile kitokeo huko umefura, kile kitokeo huko umefanya hivi. Maana yake nini? Hebu niambie kwanza. Huna furaha na ndoa? Ni nini?
Hamna tatizo mama, mimi niko sawa mbona?
Leo naambia mama mimi niko sawa. Mama mimi niko sawa. Mimi chizi. Nakuuliza mimi chizi?
Kwani mama
Hey! Wewe Diana. Daya, nataka uniambie ninachokuuliza unijibu vile vile. Kwa sababu mimi wewe nakujua.
Mama, nimeshakwambia mimi niko sawa bana.
Kwa hiyo wewe uko sawa bana eh? Wewe uko sawa bana eh?
Mama, lakini nini si nimekwambia niko sawa.
Mama. Daya. Daya.
Ah! Yaani Simpson anafikia hatua hiyo, anakujibu wewe hivyo?
Ndio shem.
Hivi Simpson ana akili kweli? Yeye ni yeye anakufanyia vitu kama hivyo wewe? Wakati Simpson yeye ni ndugu yangu mimi. Mimi ndo naishi naye humu ndani. Eh? Kula yake kula yangu.
Nyumba moja, kitanda kimoja, godoro moja, shuka moja. Kopo la kunawia uso tunatumia moja. Wakati mwingine sometimes anakosea, anachukua mswaki wangu anapigia yeye, na kwake yeye anapigia mimi. Kwa nini anashindwa kuomba hata ushauri kwangu mimi? Bwana kuna 1 2 3. Mimi nikwambia bwana anayefanya hivi 1 2 3. Sasa kuna faida gani ukaa mimi na Simpson? Nini anafanya?
Yaani Shem, mimi sielewi kwa kweli. Simpson kabadilika. Nikimwambia anielewe. Kiukweli mimi sielewi naanzia wapi, natokea wapi, naenda wapi. Nimechanganyikiwa Shem, naomba nisaidie.
Wakati kabisa anajua wewe ni mchumba wa mtu na kwa wale uliokuwa nao sio kufanywa vitu kama hivyo. Simpson anafanya nini? Simpson unafanya nini wewe? Ha? Ya.
Shem, naomba ongee na rafiki yako. Wewe si ni rafiki yake?
Ndio.
Atakusikiliza, basi nisaidie mwenzio, nahangaika.
Sikiza nikwambie. Mimi ndo mwana wane. Si ndugu yangu Simpson? Mimi nitamaliza. Achana na hilo swala, niachie mimi. Na kisha mambo yatanyoka.
Kweli Shem, atakusikiliza.
Yatanyoka. Roho inaniuma. Najisikia vibaya. Unapolia wewe mimi napata uchungu. Hapo ulipo wewe unalia, lakini mimi nalia zaidi yako. Wewe unioni. Leba tu ndo sioni, ila uchungu ninao. Usione unalia usoni hivyo, lakini mimi nalia zaidi. Namwagika maji hapa. Sema nalia ndani kwa ndani, machozi yanatoka, wewe uyaoni. Sasa niachie mimi kazi nitamaliza. Wewe nenda nyumbani.
Sawa Shem, nisaidie kuongea naye eti.
Nitakusaidia. Wanasaidia vilema itakuwa wewe. Nenda. Mimi nitakusaidia.
Haya. Basi baadaye.
Nenda, wewe nenda nyumbani.
Haya, kwaheri.
Ha? Wewe ni maua, wewe wanawake ni maua, mmeumbwa nyewe ni maua. Wewe ni kama maua saa 6. Unachanua na kusinyaa, na mtu akiamka asubuhi anajiuliza maua haya yanachanua saa ngapi? Wakati wewe ni maua saa 6. Nini sasa? Allah, mambo gani?
Mke wangu, mimi ndio baba mwenye nyumba na mimi ndio kichwa mwenye nyumba.
Naam.
Mimi ndio simba mwenye nyumba. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ninapoona kuna tofauti fulani lazima nikutafute na nikuulize maswali. Unanielewa mpaka hapo? Hebu niambie. Unajua mtoto wa kike sometime anaposikia swala la kuolewa naonaga kunakuwa na shamla shamla kwake. Huwa anakuwa na furaha sana.
Lakini sio mwanao Daya. Mwanao Daya simuoni kama ana furaha fulani. Na yule ni mtoto wa kike, mtoto wa kike na mama yake. Eh? Hebu kaa na mwanao bwana. Wewe muone kama Daya amebadilika sasa hivi. Haeleweki eleweki. Ana nini Daya? Eh? Na wewe ndo utaniambia ana nini Daya?
Mume wangu uko sahihi kabisa. Unayoyazungumza ni kweli kabisa. Daya hana furaha. Daya hana amani. Nishamuita zaidi ya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka tano. Namuita Daya, kaa hapa. Binti yangu wa pekee, hebu nieleweshe, unaumwa? Una matatizo gani? Una shida gani Daya? Niambie. Daya yuko kimya. Daya unaumwa? Daya una kikwazo gani tukitoe upate furaha ya ndoa yako? Lakini Daya haniongei chochote. Daya anakuwa mkali sana sana, ukimuongelesha zaidi na zaidi anakuwa na hasira, anatoka nduku huku analengwa lengwa na machozi. Mimi sijui, nilitaka kukuambia mume wangu lakini umeniwahi. Daya ndivyo alivyo. Daya simuelewi. Daya sijui ana matatizo gani.
Wewe ina maana utuoni au? Wewe akili zako zikoje wewe? Unashindwa hata kutoa salamu kwa wazazi wako?
Shikamoo baba. Shikamoo.
Kamwamkie baba yako mwingine unamjua wewe sasa. Sio mimi. Wewe umebadilika sana hivi. Mara nyingi watoto wa kike wanaposikia ndoa huwa wanakuwa na shamla shamla na vigelegele shangwe kufurahia ndoa yake. Wewe leo unataka kuolewa mwanangu, lakini umekuwa kisirani muda wote. Wewe una nini? Nitakunyonyoa. Dawa. Daya Daya, nitakunyonyoa.
Anatapika Daya.
Kazoe. Kazoe. Daya. What's happening my daughter? Nini tatizo? Kimetokea nini mwanangu? Si tumeshajipanga mwanangu kufurahia ndoa yako. Tujimwaye mwaye, tumwage segere. Na mara nyingi naonaga kwamba watoto wa kike wanaposikia ndoa huwa anafurahi sana kufurahia ndoa yake. Lakini nashangaa wewe uko kimya kimya, kumbe ndio hivi. Unanitia aibu mwanangu. Na sio kama unanitia, umeshanitia aibu. Nikupendeje wewe mtoto? Eh? Mara nyingi watoto wa kike huwa wanafurahia ndoa, wanaposikia kutaka kuolewa tu basi walisikia raha duniani. Lakini mwenzetu ulikuwa uko kimya kimya serious, huna hata mpango wa kuolewa. Kumbe ndio hivi. Haya, huo ujauzito wa nani? Na huyo mchumba wako mume mtarajiwa hajakugusa na hatarajii kukugusa mpaka ndoa. Lakini leo mwanangu umenivua nguo. Hebu niambie, uso wangu mimi nitaweka wapi? Au nitatembelea maeneo gani? Hao wambea mitaani. Hey, kiko wapi? Cha kumpikia mgeni mwenyeji kulala na njaa. Hebu niambie. Eh? Ulichokifanya mwanangu sio vizuri. Ulichokifanya mwanangu sio vizuri. Umeshatuharibia maisha yetu. Umeshatuharibia kila kitu. Umetuharibia na furaha yetu. Eh? Kumbe ndivyo ulivyo wewe. Unamvua nguo mama yako. Eh? Mama yako uso atauweka wapi huyu? Na ana marafiki kede kede. Na wanakuamini wewe, wanamwamini na mama yako. Leo aonekane mama yako kumbe sio kungu. Hajui kufunda mtu, hajui kumfunda mwana. Au aonekane kwamba wewe hujafundwa. Daya. Daya Daya. Ngoja muda ufike utafurahi na roho yako.
Mimi ndo kanivua nguo kabisa. Mimi niko uchi Mr. Mzange. Huyu binti mara ngapi nimekaa naye mimi? Mwanangu unakula, unalala, unavaa vizuri. Nimekaa nawe vikao zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano. Daya fuata hiki, Daya nenda hivi. Daya umepata mchumba. Daya unataka Akasema hatakugusa mpaka ndoa ipite. Leo una mimba, leo mjamzito. Mama, hawa majirani tutawaambia nini? Nina marafiki zangu mimi, umoja wa kina mama, washatenga fungu langu mimi kwa ajili yako wewe. Fungu zito, Mr. Mzange. Katika ndoa wafurahie watu wale wanywe vigeregere, hoi shangwe. Watoto wenzangu wanaolewa wanaondoka, wanaolewa wanaondoka. Mwanangu, leo umekuwa hivi, wale wanawake nitawaambia nini mimi? Kila siku yangu ni kutoa pesa kwa watoto wenzangu. Haya, leo imefika na mimi nitolewe ni faidi. Haya mambo kama haya, mume wangu, hii ni aibu. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Namwambia Mungu asante. Sina la kusema.
Unamshukuru Mungu kwa ujauzito ulionao. Kumbe na uko pamoja na mwanao.
Sina maana hiyo, Mr. Mzange, sina maana hiyo. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Hili alolitenda huyu binti, nimechukia sana. Nimeudhika sana. Ndio maana kwamba sitafanya lolote kwa huyu mtoto.
Mama Daya, mimi mwisho kabisa kuzungumza, sitazungumza tena. Lakini kwa hali hii, ipo siku mimi nitakuja kuua mtu.
Yaani wewe Simso unakosea. Yaani leo hii wewe unamtamkia mwanamke maneno mabovu mabovu kama yale. Mtoto wa watu amekukosea nini wewe? Eh? Akili gani unafanya? Yule ni mwanamke Simso. Wewe mimi ni ndugu yangu, rafiki yangu, unashindwa kunifuata kuniambia mimi bwana mwana wane kuna 1 2 3 4 5. Mimi niko na shida zangu na matatizo yangu, mbona wewe unanisaidia mimi na ninakusikiliza? Kwa nini unashindwa kuniuliza mimi na kuomba ushauri kwangu mimi kuliko kumwambia maneno kama yale mtoto Diana amekosea nini wewe? Isitoshe yule mtoto wewe ndio mlubuni, wewe umemlubuni, umemconvince, ukamapproach, ukamtongoza, kakukubalia kwa maneno yako ya uongo. Oh, si nakufanyia hiki. Oh, mimi nina nini? Mtoto tukakubali, kakuelewa, kaja, kakupenda, kalavyuka, kaenjoy na wewe. Eh? Ikiwa yule mwanamke ana mchumba wake, kaamua kumsaliti mchumba wake ambao anataka kumuoa, kakufuata wewe, unamshawishi Diana leo atoe ujauzito, ndio bed rest ile. Na wakati inafahamika kabisa utoaji wa ujauzito ni dhambi, kwa sababu kwanza kabisa unaua kiumbe kisichokuwa na hatia, malaika hajui chochote. Kwa mfano mtoto amezaliwa leo, faida ni ya nani? Faida ni ya nani? Hakuna mtoto anayezaliwa bila baba, japokuwa hakuna hodi ya baba mzazi. Nenda hospitali zote duniani, hakuna hodi ya baba mzazi imeandikwa, ni hodi ya mama mzazi. Lakini mama hawezi kupata ujauzito bila kuwa na baba. Ndio wewe. Kazaliwa mtoto njiani anatembea, labda huwezi kujua Dimondi, Lapa, Naizi, ametokea bahati mbaya baba kike, hopa, ndio unaendesha wewe. Faida ni ya nani? Analia mtoto, analia, analia. Huwezi kuambia maneno kama yale. Wewe ni mtu mzima na akili yako. Hatuishi hivyo, hatuishi hivyo. Mimi nakwambia ndugu yangu, hatuishi hivyo. Simso, Simso, Simso. Kumbuka kuna Mungu wewe. Kuna Mungu wewe. Kaa ukifikiria unawafanya sio kitu kizuri ulichokifanya.
Mimi nimekaa hapa, nimekusikiliza, nimekutafakari, yani nakuona tu unalopoka tu. Unapayuka tu hapa, unaprovoke. Yaani unabwatuka tu hapa. Mimi sikuelewi hata moja yani. Hivi nikuulize, inakuuma sana eh?
Ndio.
Inakupulipwita
sana.
Yaani bwana sikiliza nikwambie. Yale ni mahusiano yangu mimi. Wewe mtoto wa kiume kujitia kimbele fronti, kielehele cha kufuatilia mahusiano yangu mimi.
Haya.
Wewe anakuhusu nini?
Vipi tena?
Ujauzito ule kama kuweka si nimeweka mimi. Wewe hata wewe mtoto unayesema sijui atakuwa nani, atakuwa nani. Akizaliwa wewe umechangia hata mguu.
Ya.
Mambo yangu mimi niachie mimi mwenyewe, niyashughulikie mwenyewe. Kwa hiyo umemshauri sijui akatae ujauzito, umemshauri akatae ujauzito. Kwenda kumfanya yule, mimi nitakuwa kama brother Duli. Salome atalia juu ya kaburi langu.
Mama.
Yaani ya kwako mimi nayaacha. Ila wewe mahusiano yangu unajifanyia ni mdomo juu.
Na mimi hapo kuna kitu kabisa, yani ndani ya taswira ndani ya mboni kuna kitu kinaniambia, kuna picha naijenga.
Picha gani nakutengenezea?
Yani wewe unavyoonekana, unavyofuatilia fuatilia haya mambo na kuyadodosa dodosa. Wewe unaonekana unamtaka yule mwanamke.
Ala?
Ala mbili ndio haikai panga moja.
Mimi namtaka Diana mimi?
Wewe unamtaka.
Mimi namtaka Diana tena mimi, shemeji yangu mimi.
Sasa ndo kama kina Manifongo waimba singeli tunakulaga.
Ama kweli nimeamini tembo anajisaidia kinyesi kikubwa sana.
Sasa unataka ajisaidie ndogo? Lazima apige kikubwa, anakula vikubwa. Anatupia boga yule, unataka apige kama wewe.
Taya, unasemaje? Una mimba? Jamani.
Lakini mchele mimi sikudhamiria.
Nyamaza.
Lakini ni bahati mbaya shetani
Hawatibaya ya wapi? Shetani anakupitia kwenda wapi? Haya si masuti tu ananifanyia Taya. Yaani
mchele, lakini usilie. Mimi sikufanya makusudi.
Taya. Yaani kweli kabisa Taya. Taya wangu, nini kilichonifanyia kibaya zaidi kabisa? Umebeba lindama la mtu mwingine tumboni kwako. Mimi siku zote nimekaa huko. Wewe si nilikuwa nakupa natuma pesa za matumizi ili kusudi uweze kujikimu. Si nilikuwa natuma. Mbona sasa unanifanyia hivi Taya wangu? Eh? Hivi kweli? Yaani
Usilie sasa mchele, usilie. Ilikuwa bahati mbaya.
bahati mbaya wapi? Usiniambie mimi. Na kibaya zaidi kabisa na kati ya harusi, si kati ya harusi hapa Taya. Kati ya harusi yetu. Si. Eh? Nimeshalalika wa mtu, nitawaambia nini? Ni aibu yangu mimi, nitaiweka wapi?
Nisamehe. Sitarudia tena.
Amka, simama unijibu mimi Taya, simama unijibu na kuambia. Nasema amka Diana.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Sirudii tena.
Taya amka, simama, simama uniambie.
Nisamehe, nisamehe.
Taya inuka, inuka niambie. Kwa nini lakini? Mimi nauliza kwa nini? Eh?
Nisamehe.
Uoni kabisa umenifanyia kibaya. Ni matemekeo yangu, nilitemekea tutarudi wawili kwenye tulimu la inda. Sasa nitarudi peke yangu. Jamani, hivi Diana wewe kweli una moyo? Una moyo kweli, unamfanyia hivi mwenzako? Mimi nakusubiri siku zote, tena kibaya naenda najitangaza kwa mtu, jamani, naenda kuoa mwenzanu, namfuata Taya wangu. Kumbe Diana wewe ni mchatumbo kabisa.
Nisamehe, nisamehe mchumba wangu, sitarudia.
Amna, usiniambie mchumba wangu tena, ukame kuniambia hivyo. Wewe una huruma kabisa Taya, una huruma eh? Matemekeo ka nini kimekudanganya nini? Nini ulikuwa unakosa kwangu? Labda niambie Taya, kama ni nguo nakutumia, kama ni hela nakutumia, kama ni matumizi gani niambie.
Lakini sijafanya makusudi, bahati mbaya tu, nisamehe.
Ni masuti umefanya masuti Taya, mimi usiniambie hivyo.
Mzee. Mwanane. Oya vipi? Sisi nakusalimia wewe bwana. Vipi? Umeamkaje? Wewe bwana, yale mambo ya jana mpaka sasa bado unayo. Umenikaushia, umenilia ganzi eh? Sawa bwana, wewe vimba pasuka. Mimi nataka kwenye mihangaiko.
Inaniuma. Sikupendi. Afu unakaa unaita mwanane, unanijua wewe? Wewe unamjua mamangu mpaka unaniita jina langu, unamjua mamangu? Mwanane, mwana, unamjua mamangu wewe? Umenizaa wewe? Unakuwa mtu gani mpumbavu, mpumbavu? Eh? Unacheza na mali yako. Unasumbua damu yako, unasumbua maisha yako. Unamtesa mtoto wa watu bila sababu za msingi. Mtoto wa watu badala ya kumpunguzia machungu na kumfuta machozi, wewe unamuongezea machungu na kumuongezea majonzi. Michozi mwa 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 inamwagika zaidi ulivyokuwa unafikiria. Sasa na mimi nakukomoa, nasema kwanza mikate ya saizi ya asubuhi napiga na chai yote, kiporo napiga vyote, vyakula vya mchana napiga, afu naenda chooni najisaidia na simwagii maji, naingia ndani nalala. Utajua mwenyewe. UTI mkubwa wewe, shetani. Anopheles wewe.
Yaani msishangazwe na jinsi nilivyowasimulia. Yule mwanamke ni mcha tumbo, ana mimba ya mtu mwingine. Sasa mimi nafanyaje?
Hivi ndugu zangu mnamuelewa kaka kweli hicho anachozungumza?
Namuelewa wapi?
Okay. Kaka, unachokiongea sisi hatukielewi na hatuwezi kuelewa kamwe katika maisha yetu. Haiwezekani muda wote kama mwanamke na kati alijijua kama yeye yupo katika hali gani ni mjamzito, alafu aje sasa hivi aseme ni mjamzito na kati process zote tumemaliza na ndio kesho kutwa tu. Alafu leo hii aje kutuambia ni mjamzito, hicho kitu hatuwezi kuelewa. Alafu ukizingatia mimi marafiki zangu wote nishawaambia. Umeona? Na tuna vikao vyetu sisi kama wana vikoba. Umeona? Na washatoa michango yao. Leo hii eti niwafuate niwaambie yule mwanamke ni mjamzito. Watanielewa mimi? Sote si hatuna akili kabisa.
Kabisa.
Eh? Mwanamke ni mjamzito, au sio? Alafu na ujauzito huu sio kwako wewe. Ni bora ungekuwa kwako ni sawa. Umeona? Tungekubali, kuna mtu yote angekataa hapa ujauzito? Ah, hapana kwa kweli.
Haiwezekani, haiwezekani. Kaka umenikasirisha, mno mno sana. Kama alivyosema dada yangu. Kachangisha michango kwa wasichana wenzake, sawa? Watu wamechanga, sasa na mimi hivyo hivyo huko chuoni kwangu wanafunzi wenzangu wamechanga. Mungu, oh, watu wanajua kuchanga, wamechanga hii mihela hii hatari. Sasa hivi hapa na michango yako hapa, nije nikupe wewe sasa hivi. Kisha mechi kimechanga mchana na wanaume mwingine, mimba ni ya mvulana mwingine. Haya nafanyaje? Umenikasirisha wewe. Usia kitu.
Sasa kuamini lilitokea kweli. Brother, hichi kitu hakiwezekani.
Kabisa.
Mvulana.
Mtu kashapata mimba. Then imebakia wiki moja tu ili swala lifanyike. Alafu uje masuala haya kama ambayo yametokea. Ili swala haliwezekani, ndugu zangu.
Kabisa.
Harusi hapa ndoa hamna.
Hawezi kulinda ndoa. Mtu mjamzito na mimba sio ya kwetu. Tunakubali vipi kulea kiumbe ambacho sio cha kwetu? Hicho kitu kaka hakuna. Alafu amefumbia macho. Ongea.
Haiwezekani kabisa. Tukae tukijua mwisho wa ndoa ni leo.
Kabisa zamani.
Si nimesema mniachie mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ni ya kwangu, nataka maliza.
Unamaliza vipi? Na ukiendelea kung'ang'ania ukumbini utakuwa mwenyewe.
Kabisa.
Hakuna ambaye anaweza kushika.
Na soda hatunywi.
Hatuni, tumesema hatunywi.
Na hatunywi soda.
Hatuni sote.
Sasa nyinyi hivi ina maana hii mambo ni ya kwenu au ni ya kwangu mimi?
Tumeambiwa.
Hata kama
Maana nyinyi nasema kwamba mnashughulika mimi, nashughulika mwenyewe, sio nyinyi.
Tunashukuru hata hatunywi eti.
Ndio maana Mungu kampa nywele nyingi usoni.
pilipili hatunywi.
Manchester na Arsenal au Barcelona na Madrid, au tufanye labda PSG na Juventus. Yani mambo ni timu zile ambazo zina enjoy, zina familia ya ina uwanja kwa kifupi. Timu za kawaida watoto wadogo wanacheza mle. Sisi tumeanza mpira Tanzania Simba na Yanga 1930. Lakini mpaka leo hamna timu yenye uwanja wa afadhali, hamna. Juzi tu nasikia watu wanajenga jenga uwanja. Kweli jamani, kweli? Kweli? Angalia kama mtoto, angalia mtoto kama unani, mtoto Neymar. Mtoto mdogo mzidi hata boko.
Mbona unaongea mwenyewe?
Si unajua michezo ndo burudani na burudani si ndo danki danki.
Unapenda michezo sana eh?
We, napenda mchezo kuliko tope.
Vipi na mwenzio yuko wapi?
Tunamwongelea Simpson.
Ndiyo yeye.
Sasa Simpson ni mtu mmoja ambaye anakubalika na Wizara ya Utamaduni na maserikali yanayoingiliana na afya.
Anti, habari? Mambo? Baby, yaani leo nimefurahi. Nataka kwenda lakini jioni nitakuja. Nikija nitalala usiku mzima, asubuhi ndo nitaondoka. Sasa baby, mimi naenda. Sawa eh? Haya, kwaheri. Kwaheri. Anti, bye.
Simpson. Asante sana. Nashukuru kwa yote unaonifanyia. Sidhani kama natakiwa kuendelea kupaswa kuumia. Imetosha. Asante.
Baba, mimi namekuja kukuaga. Nataka kurudi salama baba yangu. Kwa kweli nimebaki na masikitiko kwa sababu sikutemekea kabisa baba kwamba natakuja nimkute taya wangu ni mjatumbo, sikutemekea. Na lingine baba, mimi nimeamua, nimefikiria nikaona kwamba Kwa moja na kwamba nilitoa kishika buchumba, nikatoa na mahari kwa matemekeo ya kwamba natarudi na taya wangu da, lakini imeshindikana. Sasa sichukui chochote baba.
Baba, kwanza nikupe pole sana. Pole sana aliyokukuta baba, samahani sana tena, utusamee na sisi sote. Baba. Hayo sisi hatukuyataka yatokee na wala hatukumfundisha ule mtoto akafanye vile. Ni yeye mwenyewe tu binafsi yake. Usihuzunike sana kivile, kwa sababu kama ni aibu hata sisi pia imetukuta. Tena sisi ndo zaidi. Baba. Naomba baba uende salama. Ufike salama Dar es Salaam.
Amina baba.
Alafu ulichosema kwamba kuhusu si ile mahali unasamehe baba, hapana, ile mahali ni haki yako. Sawa? Mimi nitafanya kila njia, nitafanya mipango nikauze lile shamba kule ili tukulipe mahali yako baba.
Hamna baba, nimeamua tu hivyo hivyo. Namwacha Diana namwacha Diana, naacha kila kitu, naacha. Nitaacha baba, sitachukua hata kidogo, sitaki. Basi baba, mimi kwa kweli sina la kusema zaidi tu baba, na kuombea tu haki salama. Naende.
Basi baba, nenda salama, lakini usihuzunike sana. Haya matatizo yametukuta sisi sote. Sawa baba. Na usimtangazie mtu kama kuna problem imetokea baba.
Ndio baba.
Hiyo ni confidential issue, ni siri yako baba.
Haya baba.
Na mwenzako naye huyo uende sasa ukamwage.
Daya, na safari umekuja. Na safari Daya umekuja. Mimi nilikuja kukuaga. Wa mtu wabaya hawapendi kuwaona wawili wamejipendana, wanafanya kila njia kuwatenganisha. Mimi na nakuaga, naenda salama. Mungu akipenda tutajiona tena Daya wangu, panapo majaliwa. Mungu akipenda tutajiona Daya. Kwa heri. Bye. Bye baba.
Uende salama tu. Mke wangu. Kumbe upo?
Unajua sijakuona.
Hapana, nipo hapa na peruzi kidogo.
Haya bwana.
Naangalia michezo, nasoma habari za michezo.
Aha. Niambie.
Hata nikikwambia nitafanikiwa basi nipo ndugu yangu. Nipo mama, nipo.
Na wewe.
Ila kwa kweli.
Haya, habari za muda huu unaona na peruzi.
Lete kaifa.
Habari za huko njema.
Ndio.
Kikao kimeenda vizuri.
Ndio.
Yaani kimeenda vizuri sana kama kilivyopangwa. Cha ajabu sana Bwana Mzange, mume wangu. Yaani sijasubutu kusema chochote.
Safi sana mke wangu. Inatakiwa mtu mzima kama wewe unatunza siri za ndani. Ndivyo inavyotakiwa namna hiyo. Safi. Uko vizuri.
Kwa sababu nimefikiria nitaanzia wapi. Na wao wenyewe wako katika heka heka za kutayarisha mambo ya harusi. Unaambiwa kamata hapa, shika hapa, nakwambia mahesabu, nakwambia nive mahesabu. Nipate ule mzigo kwa ajili ya binti yangu. Leo nitaanzia wapi kuambia kwamba binti yetu ana mimba?
Hapo sasa.
Nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshindwa Bwana Mzange, nimeshindwa.
Huyu mtoto mimi amenitia kwenye majanga huyu. Yaani ameniingiza stress kweli katika kichwa changu. Unajua mpaka sasa hivi mimi nashindwa kwenda kwenye mabao kucheza cheza bao, kucheza draft kwa wazee wenzangu kule kwa sababu hilo. Naamini kwamba labda wale wanafahamu jambo hili la mtoto wetu wa mjamzito. Unaona, ninakuwa na wasiwasi. Je, wakishafahamu hiyo sura yangu mimi nitaweka wapi? Na ndio maana mimi nimejikalia hapa najisomea gazeti na peruzi masuala ya michezo na kila kitu. Basi.
Lakini mume wangu, unajua unajinyima. Yaani unajinyima amani bure. Nenda kwa wenzio, nenda kwenye Kao, nenda kacheze, kanywe kahawa, nenda kafurahi na wenzio. Umenielewa? Sasa utajificha mpaka lini? Lile si boga kwamba linajificha ndani ya majani yake. Ile ni mimba. Kesho na kesho kutwa tutajitokeza. Haya, utakuwa utoki ndani. Kuwa na amani.
Ah, mimi niko très bien. Yaani est-ce que c'est vrai na comprendre yani?
Unanielewa?
Nini tena?
Nini wewe?
Tumbo linauma.
Linauma?
Linauma tumbo, sijala
Umekula nini? Eh? Umefanyaje sasa Diana jamani? Mwanangu. Baba Diana?
Nini tena?
Baba nani? Baba Diana?
Vipi tena wewe mtoto wewe?
Anasema nauma tumbo huyu.
Umekunywa sumu?
Jamani. Nini sasa?
Au umemeza vidonge vya kutoa ujauzito mwanangu?
Baba Diana. Basi tupeleke hospitali.
Una namba pikipiki?
Sina.
Hebu ngoja nimwangalie una nini? Eh bwana, ngoja nimcheki huyu waru waru.
Pole, pole mwanangu, pole.
Wewe bwana. Vipi?
Hapo.
Wanasemaje huko hospitali?
Nimeenda hospitali pale. Hakika Mungu.
Acha bwana.
Nilivyomuona Diana anaendelea vizuri.
Sio mbaya kama anaendelea vizuri, afya yuko njema basi.
Ndio.
Lakini kwani hivi tatizo lake lilikuwa ni nini hasa?
Kwa upekuzi wangu na upeluzi na udadisi wangu mle ndani hospitalini, nimejaribu kupeleleza na kuzunguka na kusikilizia kuna huku, nikagundua kwa mujibu wa daktari anavyosema, Diana alikuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Alikuwa na msongo mkubwa wa mawazo ambao mawazo yale yamempelekea kuwa na pressure. Oh, pressure ime overload, ime download, ika convert. Imefika kipindi ule bibie Diana, ule msongo wa mawazo na pressure imemfanya ujauzito ule kutoka. Roho imeniuma, nikajisikitikia mwenyewe na kumsikitikia Diana na wewe ndugu yangu.
Baba amejibu maombi. Amejibu maombi. Amejibu maombi. Bwana, kweli hakuna mtu ambaye akiomba Mungu anamnyima.
Hivi wewe Simpson una akili kweli wewe? Wewe una akili? Yaani wewe naongelea kitu ambacho kinahuzunisha kwako wewe na kwangu. Wewe unafurahia eti ujauzito wa Diana kutoka. Una akili kweli wewe?
Aya.
Binadamu gani wewe sasa wewe? Unafurahi nini wewe? Ujauzito kutoka? Ile zilikuwa damu yako. Kuna mtu mwingine zaidi yako wewe? Mimi nimezunguka kote na kupita, hana mtu yoyote zaidi yako wewe. Alafu leo unafurahia ujauzito wa Diana kuchomoka. Wewe una akili kweli wewe? Unafurahia amejibu maombi, amejibu maombi. Wewe unaongea kitu gani wewe? Wakati wewe ndio umemfanya Diana msongo wa mawazo umetokea kwako. Wewe ndio umemfanya wewe na pressure na mpaka una mambo yote yanatokea ni wewe. Alafu unafurahia. Una akili wewe?
Mimi hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji muda wote. Nilikuwa nataka kitumbo kiondoke kile. Kwangu mimi furaha tu. Yaani kama ni nchi kama hii Tanzania, basi leo ndio 9 Disemba. Yaani ile siku tumeshakata minyororo ile ya ukoloni mkongwe. Watu tuko huru. I'm free baba. Tunasafisha tu baba.
Wewe binadamu gani usiokuwa na mwelewa? Binadamu gani ambao hujui maovu? Binadamu gani ambao hujui shetani?
Binadamu gani ambao hujui utu? Leo hii wewe baada ya kwenda kumwombea mtu bwana, leo hii nataka mwanamke ajifungue salama, unaombea, unafurahi, kiumbe kinapotea, unachekelea. Haleluya, Yesu kwa zaka bwana. Hii Mungu nisamehe, mpaka leo najikuta nakemea, nafanya vitu ambavyo sio vyangu kwa sababu yako.
Kwa hiyo wewe ndio katika dhambi zote, hii ndio unaona dhambi kubwa kuliko dhambi nyingine.
Ala, unaona kama kukanyaga sisimizi.
Ah!
Wewe unaona kama kukanyaga sisimizi.
Mungu mwenyewe alishasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mimi ndo nishafunguliwa hivyo. Ah, niko huru baba. I'm free. Thank you, sir God. Freedom is coming tomorrow. Now it's time for celebration. Let me go. Baba, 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 watu tuko huru baba. I'm free. Thanks to Sir God. I'm free now. I feel God. Ba-da-da-da-da-da-da-da.
Binadamu gani wewe? Unakosa kwake Mungu, unaomba nini? Unaomba nini Mwenyezi Mungu? Hujaangalia watu wa kuwaumba jamani. Yaani basi ungeumba hata mdudu basi, yale majani huyu. Yaani hata vidudu vyenzie. Anakula ubwabwa, ubwabwa wa nini sasa kama binadamu ana roho? Wewe shetani, wewe nyoka. Mtu gani hujui maovu? Wewe hapo leo hujui dhambi, hujui matendo mabovu, hujui maisha makubwa magumu, hujui. Haleluya. Yes, basi. Hey, samani Mungu, mimi mpaka leo nafanya kukemea. Mimi nisamee Mungu. Tafuta ungemweka hata ungemweka basi hata fisi yake mifupa tu, yani yale mifupa ni tamu kwa nini?
Ndugu yangu, karibu sana. Kama ulivyopata taarifa, karibu sana ndugu yangu. Tena una moyo umekuja baba. Hey, baba una moyo.
Asante sana baba.
Unavyomuona huyu binti hali mbaya. Tungemkosa huyu, usingemkuta huyu. Usingemkuta huyu. Hali ilikuwa mbaya. Hii. Karibu mzee wangu.
Okay, asante sana baba. Namekuja wazazi wangu. Tena siku hizi baba, pale nilikuwa nakaa Minyembe Chai, nilihama.
Umehama pale.
Nilisajilika kisokonolojia baba.
Sasa umehamia wapi tena baba?
Nikaamua kuhama kabisa, si nikaenda kuhamia Mwana Manyara koma koma.
Ah, huko Mwananyamala.
Sasa kule ndio nakaa baba. Niliona wale hawanifahamu, hawezi kujua mambo haya yaliyotokea. Na mimi sikutaka natangaje kabisa kwa mtu yoyote. Nilikaa kimya, hata baba na mama yangu hawajui jambo.
Uko vizuri sana. Ndio unapotakiwa ukiwa mtu mzima mkubwa mkubwa kihivyo, unatakiwa utunze siri za ndani. Safi sana baba.
Kwa hiyo nikahamia kule. Sasa napata taarifa ya Daya kwamba anaumwa.
Sana.
Le moyo likatunda, likatunda. Nakasema panda ndege haraka kweli. Sema nije nimuone Daya anaendeleaje mama.
Baba Daya sasa hivi kidogo alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Kwa sababu kwa mujibu wa daktari alidai kwamba Daya anasumbuliwa na msongo wa mawazo.
Na pressure juu.
Yaani kutokana na mambo yaliyopita hapa katikati, mara hivi mara hivi mara hivi, basi huyu bibie huyu kuwaza kwake mno kumesababisha akapata maradhi ya, yani tuseme yani ya msongo wa mawazo, pressure. Yaani ameumwa baba mpaka ule ujauzito wote umetoka.
Kwa hiyo Daya sio mja tumbo tena.
Sio mjamzito kutokana na ule ugonjwa aliokuwa nao, pressure, msongo wa mawazo kwa mujibu wa daktari.
Flecha, Flecha mbaya.
Baya.
Pole Daya.
Asante, nimekuwa.
Hivyo hapo unapomuona mpaka unaongea ongea ana unafuu fulani, ndo afadhali afadhali. Usingemkuta huyu sasa tushazika huyu. Unafikiri? Hii. Wewe acha tu.
Baba, mama,
Ndiyo baba.
Naam.
naahidi natafanya kitu kwa ajili ya Daya.
Monani. Monani.
Hey, nani?
Fungua bwana.
Nani?
Fungua mimi.
Kitu.
Hebu ngoja kwanza. Wewe mbona kama una temperature, yani una pressure imejaa? Yaani nini tatizo? Hebu niambie. Mbona kama una matatizo? Eh?
Simpson amegongwa na gari.
Unasema nini?
Simpson amegongwa na gari.
Nani?
Simpson amegongwa na gari na ameumia sana, na sijui kama atakuwa hai au amekufa.
Wapi?
Kule karibia darajani. Fanya twende.
Simpson?
Ndio. Fanya twende mwanane.
Wewe.
Simpson atakuwa ameumia sana.
Simpson.
Si kama atakuwa hai. Fanya twende.
Ndugu yangu Simpson. Naona kabisa kabisa hali inavyokwenda. Naona kabisa napata mwangwi mwangwi mwangwi, akili yangu unafanya mwemwene mwemwene, sielewi. Mbona hata unywe kidogo hata maji angalau. Yaani wananipa tabu mimi jamani, lakini nafanyaje ndo ndugu yangu? Kweli naamini hujafa hujaumbika, binadamu tunatakiwa tuishi. Aha. Hey, jamani.
Mwanaane.
Daya huyo. Ah. Salama.
Jambo.
Si jambo.
Habari bwana.
Ngoja nachukue viti kidogo. Ngoja nachukue viti. Daya huyo. Jamani.
Bwana vipi hali?
Jamani. Karibuni.
Asante.
Jamani, za siku.
Nzuri.
Sasa nikawa nauliza jamani, mbona Diana simuoni mimi mtaani kwetu? Jamani, kila kitu kwa Diana. Watu wakaniambia, mbona Diana yuko town? Nikauliza jamani, town si ndo mjini? Wakasema nikasema jamani Diana.
Ndo hivyo.
Ndio.
Mi baada ya matatizo yale kutokea nikaa nimeondoka. Huyu ndo mume wangu.
We.
Simpson, huyu ndo mume wangu. Kwa hiyo huyu ndo mume wangu, naishi naye na nilifunga naye ndoa. Sasa hivi nakaa naye da. Lakini tupo likizo. Kwa hiyo baada ya kufika nyumbani nikasikia kuna mgonjwa huku. Nikaona sio mbaya kuja kumsalimia.
Ni kweli Diana, mimi huyu ni mgonjwa kweli. Hapa nilipo na mgonjwa, sio mgonjwa wa kitoto, mgonjwa kweli kweli. Tena mgonjwa haswa. Kama unavyoona ndio hivi unavyomuona nahangaika mimi.
Kwani imekuwaje?
Bwana ajali aliyoipata huyu kisa chake kwa kweli mwenyewe kinasikitisha sana. Huyu bwana kwa matembezi yake ya darajani kulikuwa kuna lori la mchanga kubwa Isuzu tipa linapita hivi. Sasa huku mbele bajaji inakuja. Sasa wakati zinakutana zile bajaji na lori la mchanga, kumbe ule dereva wa bajaji na ule dereva wa lori wana bifu, wana ugomvi. Sasa wa bajaji alivyomuona kule tu ndani kwa mbali ule dereva nani, akaruka kwenye bajaji, kaacha bajaji kaondoka. Sasa ile lori lilikuja likatia bajaji, boom! Ile bajaji ikamkuta ndugu yangu mba. Lori likaja likamzoa nzie, ndio unavyomuona hapa kamwagika. Kamwagika hapa. Yaani kwa mujibu wa madaktari huyu bwana alipo hapa kavunjika uti wa mgongo. Vyote vinatoka kwa wakati ambao vinaamua vyenyewe vinapojisikia. Hapa alipo. Hapa kuanzia hapa kichwani ndio kwenye maana, kuanzia kwenye shingo hapa kichwa hiki ndio kinafanya function. Vingine vyote hapa yani huku ni ganzi mpaka kwenye unyayo mpaka kwenye kidole gumba. Hata ukienda kuchukua msumeno hapo unamkata mguu, kweche kweche asomani kaliamba, hasikii chochote. Hapa nimekaa tu mimi baba, nafanyaje jamani? Diana ndio ndugu yangu, ndio hali ilivyokuwepo hivyo.
Yeah.
Yaani ndio hivyo.
Pole sana.
Asante. Niko naye.
Mama watoto, mke wangu, tusiondoke bila kuwaachia chochote. Hata angalau afanye mahemezi mahemezi.
Nunua majuisi joisi na matunda matunda. Mgonjwa anakula matunda matunda.
We baba we.
Chukua. Chukua, mimi nilishaka kusamehe.
Sikia nikwambie. Mimi nakwambia hivi. Yaani wewe huyu hela huyu kumpa huyu ni kazi bure. Nikimchukua ninapotaka kumweka ndo anapokaa, ukimweka hivi anakaa hivi, ukimuinamisha anainama, ukimfanya hivi anafanyika. Kwa hapa ninapokuambia hapa halivyo ndio hapo nikwambia yuko totoro, hamna kitu.
Baba. Nimeiona hiyo ujue. Kama sio 30 40 basi inaweza kawa 50.
Sasa hata kama umeiona wewe unaweza kuitumia wewe ulipo hapo wewe. Mbona unadharau na hela wewe?
Shem.
Diana.
Tuondoke mume wangu tena.
Diana. Nakuona bosi mkurugenzi kitambi manager.
Kazi yangu hiyo. Huyo ni mimi. Ni mimi huyo ndio nimefanya mambo.
Unajituma.
Ukua pole jamani.
Unajituma sana. Umeona Mungu huyu? Ilikuwa mali yetu ile. Ujauzito wetu sisi. Tungekuwa sasa tunafikiria bwana na sisi tunataka mtoto anakuja, anakuja, anakuja mwanetu, lakini wao mwingine jamani, umeona?
Kweli mbaya.
Sio mbaya. Hii ni mbaya kweli kabisa kabisa, kinoma noma mbaya kweli. Sasa kwa sababu huyo na hela imekuja kwenye mikono yangu. Leo naenda kilabuni kwa Mama Teddy. Naenda kupiga vitu vyangu, napiga vyuma we. Napiga vyuma bila kuvichoma mpaka vinakuwa visu. Niache.
Kwa hiyo hela yako hiyo.
Nini?
Ya kwangu.
Ya kwako wewe. Wewe subiri finesse tu. Yaani leo unakula finesse.
Oya.
We nini?
Unaenda wapi sana hela hizo?
Oh, unaona mimi sina kiu.
Kwa bwana.
Nini? Sio njoo, nakwambia hivi, kama vipi? Nifuate kwa Mama Teddy. Kitu weka chupa, toa chupa, weka nondo. Na nakwambia kwa hakika yako, naenda kulala kwa Maimuna leo, kwa Maimuna Lingoma, kwa Mama Teddy, weka pombe, toa pombe.